Ninasikia sauti inaniambia ni hesabu mpaka 12. Kila marufuku iliyowekwa kinyume chako inaanza kuvunjika kuanzia saa hii. Kuna watu wamewekewa marufuku kufanya biashara. Kuna watu wamewekewa marufuku kufanya biashara. Kuna watu waliokuwa marufuku ya kusoma, wengine kusomesha. Operation zinaanza na hesabu 1 mpaka 12. Wewe funika tu macho yako. Moja. Malaika wa kurudisha na kufuta hizo marufuku waanze kufanya kazi. Kuna watu walikuwa marufuku kumiliki mtaji mkubwa, watu wengine walikuwa marufuku kufungua kampuni, wengine marufuku kufungua biashara, wengine marufuku kufanya kazi zinazoeleweka, wengine marufuku kufanya vitu vinavyoonekana. Saa hii hizo marufuku zinaenda kuvunjika, zinaenda kuvunjika, zinaenda kuvunjika. Kamata hiyo, zinaenda kuvunjika. Saidia kule Efeso, katika jina la Yesu hizo marufuku zinavunjika. Watumishi tawanyika kila mahali, hizo marufuku zianze kuvunjika saa hii. Kwa wengine waliowekea marufuku ya kuolewa, marufuku ya kuzaa, na vunja hiyo marufuku ya kuolewa, na vunja marufuku ya kuzaa, na vunja hiyo marufuku sahihi, na vunja hiyo marufuku sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kamata, leta mbele marufuku ya kuzaa, wengine marufuku kuishi na afya njema, na vunja hiyo marufuku sahihi. Hey, lele wewe uliyerogwa tumbo kwamba ni marufuku kuishi kwa amani, na vunja hiyo maagano, na vunja hiyo maagano. Wengine marufuku kuishi bila UTI, na vunja hiyo maagano. Lazima UTI ivunjike leo, ivunjike leo. Hizo fangasi zivunjike leo, zivunjike leo, zivunjike leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hizo marufuku zote zivunjike, zivunjike. Na vunja marufuku ya kutokufanikiwa, hiyo marufuku ya kufanya kazi, watu waliokuwa marufuku kwamba marufuku kufanya kazi, hizo marufuku ya kufanya kazi na vunja sahihi. Hiyo marufuku ya kukaa kwenye ndoa kwa amani na vunja, na vunja, na vunja. Navunja hiyo marufuku, navunja marufuku iliyokataa kusoma, iliyokataa kusoma, navunja marufuku ya elimu, navunja, navunja, navunja hiyo marufuku ya kutosaidiwa, marufuku ya kusaidiwa kwamba wewe hautasaidiwa, navunja hiyo marufuku, utasaidika, nasema utasaidika. Hiyo marufuku iliyokataa kukaa na wafanyakazi, navunja hiyo marufuku kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine marufuku kukaa na wafanyakazi, navunja, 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 navunja marufuku, navunja marufuku, vunjika, vunjika, mwachie, mwachie huyo, mwachie huyo. Mwingine marufuku kuishi bila magonjwa, navunja hiyo, navunja hiyo magonjwa, navunja ngome, navunja ngome kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika. Nachoma hiyo marufuku, navunja marufuku, vunjika. Hiyo marufuku unakaa kwenye damu na kuteketeza, wewe marufuku unakaa kwenye maji na kuteketeza, wewe marufuku unakaa kwenye ardhi na kuteketeza, vunjika, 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 achia, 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 achia marufuku zote zinazokataa baraka, navunja, navunja. Kuna mtu amewekwa marufuku kukaa na nyota yake, navunja, navunja marufuku iliyokamata nyota, hiyo marufuku iliyozuia nyota, iliyokamata nyota, hiyo marufuku iliyokataa kwamba nyota yako itakutumikia, naivunja, naivunja marufuku. Wanaachia nyota, wanaachia nyota, wanaachia nyota, nyota ya utajiri, nyota ya utajiri irudi leo, nyota ya utajiri irudi leo, nyota ya biashara irudi leo, nyota ya ndoa irudi leo, nyota ya kazi irudi leo, nyota ya umaarufu irudi leo, irudi leo, irudi leo. Leseketa karabahia idiza kanda labaho leketa karabahaya. Kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu, tena watumishi wa Mungu wakubwa, wana nyota kubwa za huduma. Mizimu ilikataa kutumikia Mungu, navunja marufuku iliyopinga kutumikia Mungu, hiyo marufuku ya kutumikia Mungu navunja, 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 navunja. Kitovu cha bibi achia, kitovu cha babu yake achia, kitovu cha waganga achia, achia, achia. Hiyo marufuku ya kutumikia Mungu navunja. Atatumika huyo, atatumika huyo, atatumika huyo, atatumika huyo, atatumika huyo. Mwingine alilogwa na mume wake, navunja hiyo marufuku kwenye ulimi, navunja hiyo marufuku kwenye ulimi, navunja marufuku kwa jina la Yesu kwenye tumbo lake. Saidia watu kule nyuma. Rikatarabahia relebosa kanda la bahaya. Hiyo marufuku iliyokataa maombi navunja. Kuna watu ni waombaji wakubwa, mizimu ikataa maombi, navunja marufuku inayoshika maombi, hiyo marufuku iliyofunga maombi.
Maombi yako inakataa usiombe, vunjika, vunjika hiyo marufuku inakataa. Umeweka marufuku kusimama madhabahuni, navunja, navunja. Utasimama madhabahuni wewe, utasimama kwenye majukwaa wewe, utahubiri injili wewe, utatembea kimataifa wewe. Kuna mtu amerogwa, ni mtumishi wa Mungu huyo, lakini miguu yake imerogwa, imerogwa, imefungwa, miguu yake imefungwa kwenye nyayo, wameweka marufuku kusafiri, miguu yake inasafiriwa na watu wengine. Navunja hiyo marufuku, navunja hiyo marufuku, iachie ardhi, iachie, iachie, achia miguu, achia nyayo, achia miguu, achia nyayo, achia, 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 achia. Kuna mtu amewekewa marufuku, marufuku ya kusikia sauti ya Mungu. Nafungua hiyo masikio sahihi, atasikia, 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 atasikia sauti ya Mungu, atasikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ataisikia, ataisikia sauti ya Mungu, ataisikia. Kamata kule nyuma. Hao ni wana wa nabii, hao ni wana wa kinabii, hao ni wana wa ufalme. Vunjika, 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 vunjika. Achia, achia sauti, achia sauti, achia sauti, achia sauti, achia sauti, achia sauti, achia sauti. Kuna watu ambao ndani yao wana vinywa vya moto, wana ulimi wa moto, wakitamka neno linatakiwa kutimia, lakini maagano ya ukoo yamefunga ule ulimi, yamefunga ule ulimi. Nafungua ule ulimi wa moto, watanena kwa lugha, wataomba sana, watasema maneno mapya, watasema lugha mpya. Ulimi funguka, ulimi nakuita, ulimi nakuita, achia huyo, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nakamata mateka maagano yaliyokamata ulimi wake, nakamata mateka maagano yaliyokamata ulimi wake. Achia, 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 achia. Kuna watu watatu wamewekewa marufuku kuolewa, marufuku kukaa kwenye ndoa, na hao watu nyoka zimejificha kwenye viuno, nyoka zimejificha kwenye viuno. Wako watu watatu, na kamata hizo nyoka kwenye kiuno, na kamata hizo nyoka kwenye kiuno, na kamata hizo nyoka kwenye kiuno, katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakata hiyo nyoka, navunja hiyo nyoka, kamata huyo, navunja hiyo nyoka, navunja hiyo nyoka, navunja hiyo nyoka kwa jina la Yesu, nachoma moto hiyo nyoka kwa jina la Yesu. Hiyo nyoka ya kipepo imekamata kiuno, imekamata kiuno, naichoma hiyo, naichoma hiyo, naichoma hiyo, naichoma hiyo, naichoma hiyo. Atakaa kwenye ndoa huyo, ataolewa huyo, atakaa kwenye ndoa huyo, atakaa kwenye ndoa huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.